Mungu umpe ugonjwa, umpe ugonjwa ambao atateseka nao akiumia, afe kifo cha aibu na kifo cha uchungu katika jina la Yesu. Huyu mwanamke ameua vijana, ametuua, ametufanya wengine kuwa vilema. Naomba Mungu tuwe tunaipambania nchi yetu, asipate amani na ateseke. Umpe ugonjwa wa aibu, ugonjwa wa aibu, augue kifo cha aibu, afe vibaya. Asante. Amen. Sitaki niongee sana, ila nachoomba Watanzania wale ambao watu tumewakosea ni sawa, wako na maoni yao. Wale ambao wanaona sisi tulifanya kitu kibaya kuipambania nchi yetu ni sawa, wamehongwa. Lakini niseme hivi, ipo siku watajua kwamba sisi Watanzania tuko na bado, wapendwa wasipende, mabadiliko yapo. Tutapewa katiba yetu, tutataka katiba mpya, tunataka nchi yetu ikuwe nchi ya uhuru, nchi ambayo tunazungumza, tunasikilizwa. Sitakuwa chini ya polisi ambao wameamua kutuua na kutupotezea maisha yetu. Asante kakangu, sitaki niongee sana. Asante.
Aliyefikwa na msiba ndiye anayesikia uchungu. Yule mwenye mpendo wake alipatikana akauawa ndiye anayesikia uchungu. Kama uko hapo umetulia mahali fulani, labda wewe hukupatikana, ndio unaweza ukawa unazungumza tu kwa njia zozote zile, lakini anybody mwenye alipatikana na janga hili ambalo limefanyika Tanzania anaweza akakwambia these people are feeling pain. Hawa watu wanasikia uchungu ndani ya mioyo yao. Imagine ukisikiliza hayo maombi ambayo sasa hivi Watanzania wanaombea Samia Suluhu, yale maombi ambayo wanamuombea, unaweza ukaangalia ukaona ni kama amani imerejea TZ, yani sasifu kumetulia, shughuli za kawaida zimeanza kufanyika hapa na pale, lakini ndani ya mioyo ya watu haijakubali. Na ukisikia, unajua unaweza ukarenga matamshi ya mtu vile anavyotamka, ukasikia kuridhika kwake ama ukasikia kutoridhika kwake, ama ukaona ile hali halisi ambayo huyu mtu anafeel. Hayo maombi ambayo umesikia hapo, na kuna mengine bado nakuwekea hapa, yote kabisa, ninaomba usikilize, usikilize tu kwa makini mpaka mwisho. Unaweza ukajipata ukidondokwa na machozi, unaweza ukajipata ukilia kwa kile kitu ambacho kimeweza kufanyika kwa wapendwa wa nchi ya Tanzania. Kuna wamama mahali fulani wanalia, kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto ambao wamebaki wakiwa hawana baba, na baba ndiye alikuwa anatoka kila siku akileta chakula kwa nyumba, lakini sasa hayuko. Watu wako na huzuni, watu wako wanapiga mahesabu, maisha itakuwa aje? Kuna kijana mmoja mahali fulani ambaye sasa hivi amebaki na ulemavu wa maisha, hawezi tena. Hata kazi yake ya kawaida alikuwa anatoka siku baada ya nyingine akitafuta riziki yake ya kila siku, hawezi. Mkono hakuna, mguu hakuna, ulemavu wa miaka yake yote atakayoishi duniani. Do you think hao watu watakuwa na amani? Do you think hao watu wako na furaha mahali walipo? Because wako, they are there. Ni huzuni, ni huzuni ndugu zangu. It's so painful. I feel to sympathize with some people ambayo wakati sasa hivi taifa inaomboleza, watu wanalia, alafu unapata mtu mwingine ana comment from aside, yani mpaka unashindwa, kwani huyu na yeye vipi? By the way, anyway, hata Waswahili wanasema kuna watu na viatu. Kuna watu wengine ambao hawana utu, Nakwambia, unapata mtu ana comment anasema ni sauli yao, waliyataka wenyewe, wameyaendea wenyewe, yamewakuta, wanalilia nani? Huu ni uzalendo kweli? Hata kama aliyatafuta mwenyewe, haya yamemkuta, huwezi ukasikia huzuni, huwezi ukasikia uchungu kwa kile ambacho unakiona. Yes, leave alone, yeye kuyaendea, yeye kuyarete, lakini huwezi ukaona vibaya unapoona jamaa amepigwa, amepasuliwa kichwa, unasikia kucheka. Kuna watu wengine mimi I fail to understand. But anyway, na kuachia haya maombi mengine uendelee kuangalia hapa, halafu niambie kama hii ni mibaraka ama ni laana. Hivyo wewe ujaribu tu kufikiria na kutafakari, maana hata Biblia inatuambia hii midomo hii inaweza ikalaani ama ikabariki. Sasa watu wanapokuja kila wakati kila wakati wakizungumza, hivi ni vibaya, huyu mtu ni mbaya, wacha afanye hivi, wacha akufe, wacha moto umuwakisie, wacha sijui nini. It's not good. Anyway, sikia tu kwa wewe mwenyewe. Maoni yako utaweka kwa comment section. Na ninakuomba subscribe kwenye YouTube channel, like hii video na pia comment, weka kwa comment section. Tunakuja kuangalia ni nini ambacho kinaendelea. Endelea kusikiliza haya maombi so painful.
Tunaomba Mungu ashushe moto kutoka juu, kwa sababu huyo ni shetani, tena ni shetani mkubwa mno. Bila kuomba na bila kumwambia Mungu ashushe moto kutoka juu wa kumteketeza, hatutaweza. Na tusihofie kumwomba Mungu ashushe moto wa kumteketeza. Ndugu zangu, tumuombe Mungu ashushe moto wa kumwangamiza yeye na familia yake, yeye na familia yake. Tumwambie Mungu afanye hivyo. Mungu kwa sasa hivi anajibu maombi haraka ukiwa na imani. Kama tutaomba kwa imani, mashehe ambao mko hapo, mfanye halbadiri hao watu waliouliwa bila hatia. Mbona Mungu atashusha moto? Mbona saa mvua imeisha, tukianza kumuomba Mungu makanisani anashusha mvua mpaka ya gharika. Kwa nini hili tulilokutana nalo tusiombe Mungu ashushe moto? Atoe jibu. Tumwambie Mungu atoe jibu kwa haraka, asitoe jibu kwa kuchelewa. Atoe jibu kwa haraka. Tunataka tuone hata sisi maumivu atakayoyapata. Hatuko tayari kuona tutakaa tusione maumivu ya yeye ambayo hatapata. Tunaomba Mungu ashushe moto na yeye apate maumivu kama alivyoumiza watoto wa wenzake. Kwa hiyo ndugu zangu, tusife moyo, tusiogope. TCRA wanatusha utuma ujumbe wa kutishia watu, polisi wanatuma ujumbe wa kutishia watu, na tunaona na nyie eti mnaogopa juu ya hizo jumbe ambazo wanazotuma. Hizo jumbe zisiwatishie, sisi wote ni wafu watarajiwa. Yaani tembea ukijijua unasogelea kaburi lako. Tembea ukijijua, yani yule yoyote yule aliyekufa juzi kwenye maandamano. Kitu cha kwanza, tuna uchungu ndio na tuna maumivu kwa sababu walikuwa wanalilia haki, lakini wako mahali salama sasa hivi, wako mahali kwenye utukufu wa Mungu. Kwanza wana furaha. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wowote, wala msiogope au TCRA kutishia watu ndio ili ICC washindwe kufanya upelelezi wao. Na nyie raia msiwe na uoga wa kutuma picha. Kuna linki tu nyingi zinazotumwa picha, sambaza picha ziende nje, ziende viral. Sio kwamba eti tukae tu tuwe tunahofia kwamba eti ukisambaza picha utashikwa, sijui ukifanya nini. Na nyie polisi ambao mnatusikiliza, hatuwaogopi, hatuna uoga, tuko tayari kufa kama wenzetu walivyokufa. Tuko tayari kufa. Niwape siri, na tulishakufa kitu cha kwanza. Kwa hiyo mkija kutupiga risasi, si tulishakufaga, tumekufa ganzi. Kwa hiyo msitutishie na kutuma ujumbe wa kutunyima amani, wa kuwanyima raia wapumbavu ambao hawana elimu amani, kwa sababu wao ndo wakiona ukimpigia mtu simu, utafanywa hivi. Sasa hivi wanarekodi. Kufa tunakufa wote. Tena kwa sasa hivi sisi vijana tuliozaliwa miaka ya 90, miaka ya 2000, ndugu zangu, hatuna maisha.
Tumeshakutana na hivi vitu, hawa marais wetu wenye tamaa wametuma kemikali zimeingia, zimepakejiwa kwenye vitu tunavyovila. Hatuna maisha hata kidogo. Kansa sasa hivi wanashikwa watoto wadogo miaka 25, miaka 28, miaka 30, pressure, magonjwa ya shinikizo la damu, magonjwa ya uvimbe wa nani wa chembechembe za damu kuwa na vibongebonge. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuko salama, tumeshaozeshwa, tumekufa, yaani tunatembea tu tukiwa tumekufa. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kwa hili ndugu zangu, tusiogope kitu chochote, tuombe, tuendelee kuomba. Maombi ya Mungu raundi anayajibu, hata chelewa kama vile hao marais wengine wanavyotendea ukatili. Hili tuna